Bwana Macheleka, mambo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako poa poa.
Mambo yanaenda?
Yanakwenda vizuri.
Bwana, tumesikia kauli ya Ambokile aka Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Mwanahabari huyu ameeleza kwamba mashabiki wa Simba mmelishwa limbwata. Mnakubali kula nyama lakini timu yenu haijafanya chochote. Wenzenu wanakula nyama wakiwa tayari wameshachukua ubingwa, wanasherehekea ubingwa ndio wanakula nyama, wanakula supu ya nyama. Lakini nyinyi mnalishwa nyama ni kana kwamba hamuna uwezo wa kuhoji chochote wala kuuliza chochote kinachohusiana na swala zima la Simba. Hii kauli bwana unaichukuliaje?
Ya mimi kwa mtu kama Ambokile kwanza ni mchambuzi, alafu ni mtafiti wa michezo. Ifike sehemu kwa ni mheshimu tu kwa kazi yake anayoifanya. Chuma cha Mjerumani, namheshimu, lakini anashindwa kufanya kazi ambayo anatakiwa aifanye. Sababu kazi yake ni kutafiti uchambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, sio kuchambua starehe. Chambua mpira kwamba Simba wanacheza mpira, wamekosea wapi, wana mechi tatu ugenini, wameshinda mechi ngapi, wamedraw ngapi, wamefanyaje, tathmini ikoje? Ndio kazi ya uchambuzi. Yeye anakwenda kwenye vitu vya utashi wa watu, kusema kusijui limbwata, kula supu sikaanza kula Yanga. Kwa hiyo anawasema Yanga kupitia Simba, sababu Yanga anakula supu na sio mara moja. Kula supu ya ngamia, kula supu ya mbuzi, supu ya ng'ombe, kula supu mfululizo Mwanza, Tanga, wapi, Zanzibar, kula supu. Wewe kama ni limbwata amefanywa Yanga mpaka leo hawana uwanja. Toka injinia anaingia pale Yanga aliwaambia first anawekea uwanja Yanga. Mpaka leo Yanga uwanja hawana. Uwanja wa mazoezi zenyewe hawana. Miaka yake inaisha injinia. Sasa hapo nani alipoa limbwata? Injinia au Simba? Yaani limbwata Yanga au Simba? Sababu Simba uwanja wanao wa mazoezi tayari. Sawa? Injinia Simba hao wao sasa hivi wanataka kujenga uwanja wa kisasa tayari. Na mdhamini kashaingiza hela kwamba atakujenga uwanja wa kisasa. Au Simba. Simba hao wao hivi unavyoongea sasa hivi kuna gari linakuja Jeruti. Kuhusu Simba sasa Simba limbwata limepita wapi? Kama kawaambia Yanga kwa mlango wa uwani. Hapa kawapiga dongo Yanga kwa mlango wa uwani. Sababu wao ndio wamepewa limbwata. Hawana wanaojua Yanga leo. Wamepewa ubingwa huo basi. Maisha mengine yanaendelea. Lakini Simba sio ubingwa. Simba anataka maisha ya Simba. Maana nimekutajia hapo, kwanza una uwanja, inakuja gari ya kisasa, wanajenga hosteli za wachezaji. Yaani ndio program za Simba. Sisi watu wa Simba tunataka Simba ya kimataifa zaidi. Simba ya dunia zaidi. Sio Simba ya uchukue kombe kesho una kitu. Tunachukua makombe tunaweka wapi? Tunachukua makombe tuna uwanja gani? Kwa hiyo tuwe na uwanja wetu, tuwe na tukichukua makombe tuna uwanja wetu, mechi tucheze kwetu. Sasa ukituambia limbwata, limbwata hilo litapita wapi? Wakati sasa hivi tunaandaa kadi za mashabiki. Sasa hivi Simba inaandaa kadi za wanachama, tena za kisasa, za digitali, kama zile jezi zile za kuskani, hata kadi ya kuskani vile vile. Sio Simba anaandaa. Kwa hiyo hapo limbwata Simba inaenda wapi? Mimi niseme tu bwana Ambokile,
Amesema yeye mnashinda kuhoja ya mambo.
yaani sisi haina haja kuhoji sababu yako tayari, unahoji nini?
Anasema mmefungwa mara 6 wala hamuoji.
Narudia tena.
Mmekosa ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo wala hamuoji.
Narudia tena, siku zote anayefungwa ndio anakumbuka kuliko anayeshinda. Sawa? Sisi tumefungwa mara 6. Sisi tumekosa ubingwa mara 4. Kwani mara ya kwanza Simba kukosa ubingwa mara 4? Kwani Yanga hajakosa ubingwa mara 5? Eh? Si Yanga ilikuwa ishakosa ubingwa mara 5. Simba anachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Hivi leo Yanga atakavunja rekodi ya Simba? Sawa, rekodi ya Lipuli atakavunja Yanga leo. Eh? Au atakavunja rekodi ya Pamba Yanga ili achukue ubingwa mara 5. Yanga atakachukua ubingwa mara 5 avunje rekodi ya Simba ambaye yeye anamsema. Kwa hiyo Simba ndio ameanza kuchukua ubingwa mara nyingi. Ni sisi hatushangai. Sisi ndio tunasema sisi ni mbwata hatuna, na wasema Yanga huyo. Sababu sisi alikotoka hao, sisi tumetoka huko huko. Tumefunga mfululizo, tumechukua ubingwa mfululizo, tunaendelea mbele. Kwa hiyo sisi ni Aluta na Omega.
Bwana, kwa upande wa Ally Kamwe, mara baada ya mchezo wenu wa jana kutamatika, ameweza kuandika kwamba kuna timu nyingine inacheza kila siku lakini msimamo unabaki hivi hivi. Msimamo wa ligi kuu unabaki vile vile. Bila shaka mnalengwa nyie.
Ndio maana nakwambia siku zote mti wenye matunda mengi unapigwa mawe na kila mtu. Wewe chunguza sana.
Na mtu yote uliota vizuri, watu wanapiga mawe. Kwa hiyo mawe wanapiga watu wote haya, sababu Simba ni bora. Simba ni timu kubwa Afrika. Ukipiga Simba Afrika inakuangalia. Watu wanakwenda mjini kutumia Simba. Kwa hiyo Simba ni kama mti ambao wenye matunda mengi ambao kila mtu anataka kupiga. Kwa hiyo hata Ally Kamwe hawezi kwenda mjini bila kuitaja Simba. Ndio maana kuna kipindi watu wakasema basi wewe msemaji wa Simba, mpaka unaisemea Simba ukiwa nje ya Simba. Sababu uje Simba uisemee Simba ukiwa ndani. Tukoke hapa Ahmed Ally hapa yeye aisemee Simba vizuri. Kwa sababu ukisema timu inashinda mechi iko pale pale, kwani kwenye ligi ipo Simba peke yake? Kuna timu 16. Kwa hiyo zote zile zinaposhinda line up ikitoka zinakuwaje? Zinakuwa juu ya Yanga, zinakuwa chini. Kwa hiyo ratiba ndivyo ilivyo, sio Simba peke yake. Kwa hiyo yeye lazima mtaje Simba ili apite, ili aende mjini zaidi, amtaje tu Simba. Mbona hakutaja Pamba? Kwamba Pamba kila ikicheza iko pale pale inashuka chini. Anahitaji Simba, lazima aende mjini kupitia Simba. Kwa hiyo tunasema akitaka kuwa msemaji wa Simba, tunamkaribisha Simba aseme Simba.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Ally Kamwe anataka kuwa msemaji wa klabu ya Simba.
Ndio maana yake atakuwa anataka mzidi Ahmed Ally kupitia Simba, basi aje akae na Ahmed Ally huku. Ili Ahmed Ally akistaafu amwachie yeye. Sababu hawezi kusema bila kutaja Simba. Mbona Ahmed Ally anaweza akasema tunasitaje Yanga?
Tumalize na magoli ya jana ambayo mmeshinda dhidi ya Fountain Gate. Goli la Kratos Chama Mwamba Lusaka. Goli la Libasse Gueye, lakini Elie Mpanzu kibisa wala. Bana, magoli haya unayazungumziaje ambayo yamewapa nyinyi ushindi siku ya jana katika mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya Fountain Gate?
Sasa hayo ndio yanatokana na ile furaha ya kuchinja mbuzi. Hayo yanatokana na furaha ya kuchinja kondoo. Hayo yanatokana na furaha ya kula kuku. Watu tumechoma, tumekula nyama Arusha. Hiyo ndio furaha ya kupata magoli yale jana. Maana tukasema tunakwenda kwenye mechi ya Jumanne, ya Jumatano, baada ya kula nyama Jumanne tunaingia kwenye mechi lazima tushinde. Sababu tayari tuna furaha. Wachezaji wamekula nyama. Sisi tumekula nyama choma, nyama imechoma kisasa, nyama laini, Kwa tumekwenda kufanya yale ambayo tumeyakusudia. Ndio tukasema lazima tushinde mechi ile. Na tusingeshinda ile mechi ile. Tusingeshinda ile mechi ile. Wangecheua wote walikula ng'ombe, walikula zile nyama. Wangecheua. Wote wangecheua. Sababu tumekula nyama kwa furaha. Kila mtu alikuwa na morali kwamba tukafanye vizuri. Na kweli tumefanya vizuri. Tumeshinda goli 3 na jana mwenyewe umeona wachezaji wampiga mpira mkubwa sana, mkubwa sana. Na mpira huo ndio tunaupeleka wapi? Namungo. Timu imetua da tayari leo na timu tena kesho inasafiri na Namungo. Jumamosi ndio uone mtanange. Kwa hiyo sisi kushinda kwa jana hadi Chama anapiga goli la kisasa lile uliona wewe lile. Kazi kubwa iliyofanyika kutoka kwa wanachama, viongozi, wapenzi wa Simba, zeni benchi la ufundi na wachezaji wenyewe.
Rafiki yako Libasse Gueye kafunga jana.
Alaza yule mtu leo ndio tukasema kwanza yule Libasse Gueye katika wachezaji ambao hawachoki, yule bwana hachoki. Yule bwana hachoki, yule bwana mwanzo mwisho, sija kumuona kuchoka mimi yule bwana. Na hata magoli anayefunga, mara magoli ambayo anafunga Libasse Gueye, afunge magoli mepesi. Anafunga magoli magumu ya kutokea pembeni kuingia kati na kupiga magoli. Kwa hiyo mtu ambaye anacheza mpira mkubwa sana, na yule mtu ambaye scout aliyemuona mchezaji yule kumleta Simba apewe kongole. Apewe kongole. Scout ameona sana. Aliyemuona yule, aliyemuona Aula, aliyemuona Olemba. Hawa watu hawa tuangalie vizuri. Wako vizuri sana. Wana macho ya kuona. Serious. Ni wachezaji bora. Wachezaji wazuri. Wanacheza mpira unasikia raha kwamba Simba lazima itapata goli muda wote. Unakaa kutegemea goli. Sababu wana uwezo, wana nguvu, wana spidi, wana pumzi, wote vipi? Wote watatu hawa wako vizuri. Tumshukuru Mungu sana kupata zaidi ya watatu. Ndio hawa watatu hawa ukimuongeza na Chama ndio amefanya Simba hiyo bora leo.
Kwa hapa namzungumzia Anicet Oura, Libasse Gueye na nani mwingine?
Olemba, afu namtaja nani?
Ino Leomba na Kratos.
Na Mwamba Lusaka. Lazima umtaje Mwamba Lusaka ndio anazidi kuzaliwa pale. Yaani yule Mwamba, labda nikwambie kitu. Chama huu unamuona leo ni Chama wa 2030 akili yake, anaona 2030 akili yake. Lakini Chama wa leo. Kuna wachezaji leo wanaona 2023. Yaani akili yao 2023 na 24. Chama huyu ana akili 2030. Na kila siku anakuwa na mabadiliko makubwa. Leo ataingia kwa staili hii, kesho anaingia kwa staili hii. Kesho wewe Chama jana, umeona Chama jana anajua kukimbia.
Chama.
Ulimuona Chama jana alivyokuwa anakimbia kwenye ile pasi iliyopigwa ndefu ile. Ulimuona alivyokuwa anakimbia? Mahema alipiga ndefu hivi. Chama alitoka resi. Yaani Chama ana mbio leo.
Kama anazaliwa upya. Nakwambia Chama huyu ana akili ya 2030, akili yake anaitumia kuanzia leo. Huyu Chama unamwelewa.
Bwana, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kuelekea kwenye mchezo wenu ujao.
Asante.